Ni kijijini Chemororoch wilayani Uasin Gishu. Bendera nyekundu inayopepea ndiyo ishara kwamba tumewasili kwenye boma la mzee Wanyonyi. Shughuli za ibada zinaendelea na mzee huyu anayedai kuwa Mungu anaabudiwa.
Jina langu naitwa Jehova mwenye enzi Mungu Wanyonyi. Nimekuja kugeuza hii ufalme hii yote iondoke kabisa, nipee mtoto wangu mfalme ufalme hii aitwaye Kristo Yesu.
Kwenye boma hili anao jumla ya wanawake 15, lakini wengine wapo.
Wanawake 70 kwa Kiswahili. Na wanawake 70, watoto hatuwezi kuwahesabu, watoto ni wengi. Kuna mtoto ambaye anakufa akizaa basi, hata akizaa na miezi.
Tulimuuliza sababu yake kuwa duniani.
Ameuliza, mimi nimekuja kuharibu katika ufalme wa dunia hii yote na kuondoa watu wenye dunia hii yote wasio watu wa maana, na mimi nataka kuleta ufalme mpya urudi katika nchi hii, na makanisa yale ambayo wanaomba mimi na mtoto yangu wenye hakika kabisa, wenye haki wazuri, ndio watakaa hapa chini wakitembea wakiomba, na wasipokuwa na haki kabisa hawataombea katika dunia hii.
Waumini na wanawake wake hupiga magoti mbele yake kabla ya kuongea naye au kumkabidhi chochote. Upanga wa mbao anasema ndiyo atatumia kuhukumu ulimwengu. Bendera ni ishara ya ufalme wake. Licha ya wachache kumwamini, mwenyewe anafahamu kuwa wengi hawatambui umungu wake.
Hamtanikubali sababu mnataka Mungu asiyekuwa wenu, mnataka Mungu usiyemjua. Sasa mimi vile mnaniona hivi, nina watu ambayo watu hawa wanaitwa Jehova Israeli Wanyonyi. Hawa ndio watu yangu.
Tunamuona kama yeye ni mnabii wa uongo.
Kufuatia kupuuzwa na wengi, mzee Wanyonyi anakubali kwamba kila anakoelekea yeye hufukuzwa, mfano Bungoma na Chwele.
Hata mimi chief, hata sub chief, TC, sijui mali ya kukuweka, tafuta mali unaenda. Na Mungu gani huyu hana shamba? Nishazunguka masunguko yangu ni 36. Sina mali mimi. Ninachitai tu, nina pingu na inji.
Lakini ni ajabu kuwa japo anajitaja kuwa Mungu, wakati mwingine anashinda akipokea pesa au zawadi kutoka kwa wageni wanaomtembelea. Nao bibi zake hulazimika kuwa vibarua kwenye mashamba ya watu ndipo wapate chakula na mahitaji mengine. Huku ibada ikiendelea, tunajiuliza vipi binadamu akamwamini binadamu mwenzake kiasi cha kumwabudu? Ama ni uhuru wa kuabudu unachangia haya? John Juma, KTN Leo, Uasin Gishu.